Vikao vya kamati ya maridhiano vinatarajiwa kuanza rasmi Jumatano hii baada ya Kenya Kwanza na Azimio kuafikiana. Mkutano huo wa kwanza unatarajiwa kutoa nafasi kwa masuala kadhaa kuangaziwa, yakiwemo muda ambao mazungumzo hayo yatachukua na masuala yatakayopewa kipaumbele.
Hatimaye makundi ya Kenya Kwanza na wenzao wa Azimio la Umoja wameafikiana kuhusu swala tata kuhusu kuanza kwa mazungumzo ya maridhiano, kwani ngoja ngoja ilikuwa inaleta tumbo joto kati ya wafuasi wa upande wa Azimio.
Tutapatana hapo Bomas, tukae chini tuongee mambo ya mwananchi wa kawaida. Na tumesema ajenda zile tano, rais ulituambia tuende tuongee, tutakuwa nazo kwa meza. Wakileta zingine tutawasikiza kwa heshima.
We have a nation to look after, and therefore we will be negotiating in good faith on our part. But anything that smacks of bad faith, I'm sure Kenyans are able to see.
Na huku mbivu na mbichi zikisubiriwa kuhusu mkondo ambao mazungumzo haya yatachukua, kwani pande zote zimeshikilia misimamo mikali. Kati ya masuala kuu yanayotarajiwa kuangaziwa katika kikao cha kwanza ni pamoja na muda ambao mazungumzo haya yatachukua, kwani upande wa Azimio umeyataka kukamilishwa ifikapo mwisho wa mwezi huu, upande wa Kenya Kwanza nao ukiwa haujatamka wazi kuhusu nia yao. Pia kuna maswali kuhusu ikiwa orodha ya masuala watakayoyatatua yataambatana na yale waliyoyatangaza au makundi hayo yataketi na kuamua ni yapi muhimu zaidi. Upande wa Kenya Kwanza unataka masuala yatakayojadiliwa yawe pamoja na kubuniwa upya kwa IEBC, utekelezaji wa thuluthi mbili ya uwakilishi bungeni, kujumuishwa kwa hazina ya CDF kwenye katiba, kubuniwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani, pamoja na kutambulika kwa ofisi ya mkuu wa mawaziri kwenye katiba. Azimio kwa upande wao ikitaka kupunguzwa kwa gharama ya maisha, kuangaziwa kwa uchaguzi wa mwaka 2022, kubuniwa kwa IEBC, ujumuishaji kwenye masuala ya kitaifa pamoja na kuheshimiwa kwa vyama vya kisiasa. Watakaoongoza mazungumzo hayo ni kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah kama wenyekiti wenza. Muungano wa Kenya Kwanza ukiwajumuisha kiongozi wa wengi katika seneti Aaron Cheruiyot, gavana wa Embu Cecily Mbarire, mbunge wa EALA Hassan Omar na mwakilishi wa kike kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga. Upande wa Azimio nao umewajumuisha kinara wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa, kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi, seneta wa Nyamira Okong'o Omogeni na mbunge wa Malindi Amina Mnyazi. Huku mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na kundi la Azimio ikitarajiwa kuanza rasmi, kitendawili kinachosubiriwa kuteguliwa ni je, ikiwa yale matamshi makali yaliyoshuhudiwa katika ulingo wa kisiasa utashuhudiwa katika meza ya mazungumzo, na je, mwishowe Mkenya wa kawaida atafaidika vipi? Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.